Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu katika Shajara, na kama ambavyo tulikujuza, tutazungumzia masuala ya uwekezaji, lakini kubwa ni kufahamu mwenendo wa soko la hisa hapa nchini, umuhimu wake na namna pia ambavyo wewe unaweza pia ukawa miongoni mwa wale ambao wanaweza kushiriki katika hili. Na tuko hapa na Moremi Marwa ambaye ni mkurugenzi wa soko la hisa kuweza kuzungumzia mengi zaidi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana Marwa.
Na heri ya mwaka mpya kwako.
Asante.
Heri ya mwaka mpya.
Asante na nyie pia.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, soko la hisa tukigusia mwenendo wa hapa nchini. Kabla ya kujadili mengi, tuanzie kwa kuangazia yale ambayo yalijiri katika soko hili kwa mwaka uliopita 2021. Hali ilikuwaje?
Okay, nashukuru sana. Kwa mwaka 2021 kulikuwa na mchanganyiko wa mwenendo na matokeo yake katika soko la hisa, lakini kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni upande wa ambao ni chanya. Na kuna viashiria au vigezo vya kimsingi ambavyo vinatumika katika kupima utendaji wa masoko ya hisa, sio tu hapa kwetu, lakini kokote ambako masoko ya hisa yaliko. Cha kwanza ni kwamba kuna tahilisi pamoja na ukubwa wa soko ambao unaonyesha thamani ya uwekezaji na wawekezaji, jinsi ambavyo wanakuza thamani ya uwekezaji wao. Tunaita market capitalization kwa maana ya ukubwa wa soko. Na ukubwa wa soko unaashiria ukubwa wa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio inatengeneza total market capitalization au ukubwa wa thamani ya soko la hisa. Sasa hiyo ilikuwa na ongezeko la karibu 5% ambayo ni sawa na kama bilioni 715. Ukiangalia wakati tunafunga mwezi Disemba mwaka 2020 tulikuwa na ukubwa jumla wa soko wa kama trilioni 15.1. Lakini wakati tunafunga mwezi Disemba mwaka 2021 ilikuwa ni trilioni 15.8. Kwa hiyo ukiangalia ni ongezeko la karibu bilioni 700 ambayo ni sawa na 5%. Kinachoashiria hapo ni kwamba thamani ya uwekezaji kwa wawekezaji imeongezeka kwa kiasi hicho cha kama 5%. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amewekeza kwenye hisa zote ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa au kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, basi utajiri wake au thamani ya uwekezaji wake ingekuwa imeongezeka kwa kiwango hicho ambacho ni level ya 5%, ambapo kimsingi ni sawa vile vile na level au zaidi kidogo ya level ya ukuaji wa uchumi wetu katika mwaka huo uliopita. Kwa hiyo tuseme ile GDP growth au ongezeko la uchumi wetu ni sawa na ongezeko la thamani ya uwekezaji wake ambao alikuwa nao. Lakini hiyo inaondoa malipo vile vile ya gawio la faida, kwa sababu mwekezaji yote katika kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa pamoja na kufaidika na ongezeko la thamani ya uwekezaji wake, lakini vile vile anafaidika kutokana na magawio ya faida ambayo hizi kampuni zinalipa. Kwa hiyo kama ongezeko limekuwa 5%, alafu kulikuwa na gawio la, kuna baadhi ya kampuni zimelipa 7%, zingine 10. Kwa hiyo ukiweka kwa pamoja inaweza kufika kama 15% hivi wastani wa thamani ya uwekezaji kwa mtu na faida aliyoipata, yani return on investment. Kwa hiyo hicho ni kigezo kimoja. Kigezo cha pili ambacho hutumika ni wanaita liquidity au ukwasi ulioko katika soko. Katika eneo hilo kumekuwa na ongezeko vile vile kutoka kama trilioni 2.68 kufikia trilioni 2.72 katika kipindi cha huu mwaka mmoja. Kwa hiyo vile vile kumekuwa na ongezeko. Na bidhaa ambazo zimetengeneza ukwasi huo au liquidity katika soko ni hisa pamoja na hatifungani ambazo zote zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hiyo kuna hisa, lakini vile vile kuna hatifungani za serikali na kuna hatifungani za kampuni binafsi. Zote hizi zimeorodheshwa. Kwa hiyo ukwasi wake kwa ujumla, yani turnover au liquidity iliyofanyika sokoni ni kiwango hicho cha trilioni 2.72. Kwa hiyo ukiangalia kwa vigezo hivyo kulikuwa na ongezeko. Lakini cha tatu, kwenye huo upande wa hatifungani ambazo zimeorodheshwa kulikuwa na ongezeko la kutoka karibu trilioni 13 kufikia trilioni 15.3. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu trilioni 2.5 katika soko kwa maana ya hati fungani mpya ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hiyo kwa vigezo vyote hivyo kulikuwa na ongezeko. Eneo ambalo nimesema kwamba kulikuwa na mchanganyiko na kulikuwa na mapunguzo ilikuwa ni ukwasi kwenye upande wa hisa. Huko kulikuwa na punguzo ambapo tulitoka karibu bilioni 591 mwaka jana mpaka karibu bilioni 104 mwaka 2021 ukilinganisha na 2020.
Asante sana kwa ufafanuzi mkurugenzi. Labda tumeenda kasi sana pia pengine tumemwacha mtu.
Sawa.
Kwa yule ambaye bado alikuwa anajiuliza soko la hisa tafsiri yake ni nini?
Okay, soko la hisa ni soko kwanza kama ambavyo inajieleza. Ni soko ambako bidhaa za mitaji hii ya muda mrefu Zinaorodheshwa lakini vile vile zinanunuliwa na kuuzwa, na ni eneo ambalo wawekezaji wanalitumia katika kufanya uwekezaji katika kampuni ambazo ziko katika uchumi zikiwakilisha sekta mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo mitaji ya muda mrefu inapatikana kwa maana ya uuzaji wa hisa na uuzaji wa hatifungani, ambapo kampuni inapokuwa inahitaji mtaji, badala ya kwenda labda kukopa kwenye taasisi za kifedha kama mabenki, inaamua kwamba tutaongeza ushiriki wa wamiliki katika kampuni yetu kwa kuwauzia hisa ili wao wawe wana hisa, lakini watatupa mtaji na wao watachukua hisa. Kwa hiyo tunapunguza umiliki wetu, lakini tunaleta wamiliki wengine ambao watatupatia mtaji ili tuweze kukuza na kupanua shughuli zetu. Na baadaye ya hizo hisa ambazo zinakuwa zimeuzwa kwa hao wawekezaji wa awali zinaorodheshwa katika soko la hisa ili hao wawekezaji wakitaka kuondoka katika uwekezaji wao wafanye katika njia ambayo ni rahisi na ambayo inaamuliwa na niseme na nguvu ya soko. Lakini cha pili vile vile kuna mitaji ambayo inapatikana kutokana na ukopaji ambao vile vile unaweza kwenda kukopa benki kama nilivyosema, lakini vile vile ukakopa kwa kuuza hati fungani zinaitwa bonds. Kwa hivyo serikali kwa mfano inakopa, na katika kukopa huko hizo hati fungani zinaorodheshwa katika soko la hisa, na ndio hizo ambazo nimesema sasa hivi thamani yake ni karibu trilioni 15.3, na hizo ni za serikali, lakini kuna hatifungani za serikali za kampuni binafsi ambazo pia kampuni binafsi zinakopa kwa kuuza hatifungani zinaitwa corporate bonds, ambazo na zenyewe thamani ya uwekezaji wake sasa hivi ni karibu bilioni 189. Kwa hiyo hilo ni eneo la upatikanaji wa mitaji kwa kampuni pamoja na serikali. Lakini eneo jingine ambalo masoko haya ya hisa yana save kwa public ni kwamba yanasaidia kuwa ni sehemu ya uwekezaji, kwa sababu kama soko la hisa lisipokuwepo, mtu mmoja mmoja anapokuwa labda na pesa zake ambazo ni akiba, anataka labda kuzihifadhi kwa ajili ya siku za usoni, anaweza akafanya nini? Anaweza labda akaziweka benki au akanunua kiwanja au akanunua nyumba. Kama hakuna masoko ya hisa, basi huko ndiko tu anachoweza kufanya. Au akaanzisha biashara ambayo ataisimamia yeye mwenyewe. Lakini uwepo wa masoko ya hisa unamwezesha huyu huyu ambaye labda ana akiba ya fedha kuweza kutunza hiyo akiba yake kwa kununua hisa za kampuni fulani ambayo yeye haisimamii moja kwa moja, lakini anakuwa mmiliki. Kwa hiyo anaendelea na zile shughuli zake zingine, kama ni mkulima au mfanyakazi au mfanyabiashara, anaendelea na shughuli zake, lakini amewekeza kwenye kampuni ambayo kuna watu wengine wanafanya nini? Wanaiongoza na kuisimamia. Na mwisho wa siku yeye anafaidika kutokana na zile faida nilizosema mwanzoni, maongezeko ya thamani, magawio ya faida, pamoja na faida zingine ambazo zinatokana na uwekezaji. Lakini vile vile kuna kwa mfano mapunguzo ya kodi ambayo serikali imeyatoa kwa wale ambao wanawekeza katika soko la hisa, kununua hisa au hati fungani ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo masoko ya hisa yapo kwa ajili ya kushughulika nazo, lakini vile vile kutoa fursa kwa ajili ya kampuni kuweza kupata mitaji au serikali kuweza kupata pesa kwa ajili ya kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo na kampuni kwa ajili ya kupanua shughuli zao ambazo hupelekea kutengeneza ajira zaidi, kutengeneza bidhaa zaidi ambazo zinauzwa katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Na ni mitaji ambayo tunaita ni patient capital, ni mtaji ambao ni vumilivu kwa sababu ya kwamba ni mitaji ya muda mrefu tofauti na ile ya kibenki ambayo mara nyingi inakuwa ya muda mfupi.
Kwa upande wa hati fungani hizi treasury bills na bonds, ambapo watu wanaikopesha serikali, kwa mwaka 2021 ilikuwa kwa kiasi gani na watu wameonekana kufaidika, ama serikali pande zote mbili, serikali pia na wananchi wameonekana kufaidika kiasi gani kwenye eneo hili?
Naam. Nashukuru sana. Kama ulivyosema, deni la serikali kama ambavyo tunaambiwa kwa na Benki Kuu pamoja na serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha ni zaidi labda ya trilioni kama 70 hivi. Kati ya hizo kuna mikopo ambayo inakopwa kutoka nje, lakini vile vile kuna mikopo ambayo inakopwa kutokea hapa ndani kwa ajili ya kwenda kwenye miradi hii ya kimkakati ya kimaendeleo ya kimsingi, lakini vile vile maendeleo ya kijamii. Na hizi ambazo serikali inakuwa inakopa kutokea ndani, mara nyingi hukopa kwa kuuza dhamana za serikali.
Na hizi dhamana zipo mbili. Kuna moja ambayo inaitwa hatifungani ambazo ndio hizi treasury bonds, lakini vile vile kuna dhamana ambazo ni treasury bills. Hizo treasury bills zenyewe haziorodheshwi katika soko la hisa kwa sababu zenyewe ni za muda mfupi. Ehe. Sasa hizi ambazo ni za muda mrefu ambazo zinaorodheshwa katika soko la hisa ambazo ni treasury bonds au hatifungani, ndio hizo nimesema kwamba zina thamani ya trilioni kama 15.3. Kwa hiyo utasema kati ya lile deni la karibu trilioni 70 kuna trilioni karibu 15.3 ambao ni ukopaji wa ndani kwa uuzaji wa hatifungani ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa ambapo wananchi wameikopesha serikali yao kwa ajili ya kwenda kwenye hii miradi mkakati pamoja na miradi ya miundombinu ya kimsingi pamoja na ya kijamii.
Ndio. Ambapo wananchi wameikopesha serikali yao.
Zikishaorodheshwa katika soko la hisa, hawa ambao ni wameikopesha serikali wanaendelea kununua na kuuziana sasa wao kwa wao. Serikali yenyewe ilishakopa zile pesa na imezipeleka kwenye hiyo miradi ya kimkakati hiyo pamoja na miundombinu. Lakini sasa unawapa fursa kwa sababu mtu kama amewekeza kwenye hatifungani kwa mfano ya miaka 20 au 25, hana haja ya kusubiri hadi wakati huo wa miaka 25 ili ukomo wa ile hatifungani ufike na serikali imrudishie ile pesa yake.
Ndio.
Hapana, lipo soko ambalo mwekezaji anaweza kuuza kwa mtu mwingine yeyote ambaye yuko tayari kununua. Na yule ambaye alikosa kununua katika mnada wa awali kule Benki Kuu anaweza kuja kununua katika soko la upili ambalo ni pale DSE. Hasa faida anazozipata kutokana na kufanya hivyo ni nini? Kwanza serikali inafaidika kutokana na kupata pesa kwa kukopa. Kwa hivyo imepata pesa zimeenda kwenye miradi, lakini ni kwamba imekopa imeweka katika miradi na baadaye miradi hiyo itapelekea ukuaji wa uchumi katika siku zijazo ambazo wote tutafaidika na ukuaji wa uchumi huo. Kwa hawa ambao ni wawekezaji, kwa maana ya mtu mmoja mmoja kama mimi na wewe, lakini vile vile kuna taasisi kama mabenki, mifuko ya pension, kampuni za bima, zaidi bima ya maisha ambazo mara nyingi waga wanawekeza kwenye bidhaa za muda mrefu, lakini vile vile taasisi mbalimbali pamoja na makampuni ambayo huwekeza katika hizo hati fungani kwa kuikopesha serikali. Wao wanafaidika kwa sababu wamepata fursa ya uwekezaji. Kama nilivyosema awali, kama bidhaa hizi zisingekuwepo inamaanisha kungekuwa na limited assets ambazo mtu angeweza kuwekeza, kama nilivyosema viwanja, labda nyumba, kuwekeza katika benki. Lakini uwepo wa bidhaa hizi inawasaidia watu katika kuwa na sehemu ya kuweka rasilimali fedha zao kwa ajili ya siku za sasa na siku zijazo. Lakini cha pili ni kwamba wanafaidika kutokana na riba ambayo serikali inakuwa inalipa kwa kutokana na uwekezaji, kwa sababu imekopa. Kwa hiyo ukikopa si lazima utalipa riba kwa wale ambao wamekukopesha. Kwa hiyo serikali kila baada ya miezi 6 katika mikopo hii ambayo wamechukua ya mikopo ya ndani kwa kuuza hati fungani hulipa riba ambazo hizi riba wale wawekezaji hufaidika nazo. Lakini cha tatu ni kwamba inawasaidia hawa kuona kwamba wameshiriki katika maendeleo ya nchi yao, kwamba nchi inaendelea na mimi vile vile nimeiwezesha nchi yangu kufanya nini? Kuendelea kwa kuikopesha pesa ambazo wamezipeleka katika miradi, na mimi baadaye nafaidika kwa hii faida yangu binafsi ambayo ni riba pamoja na kuja kupata mtaji wangu ule ambao nimekopesha serikali, lakini vile vile serikali kuweza kukuza uchumi ambao baadaye unanifaidisha mimi na kizazi changu kinachokuja, lakini mimi ndio nimewezesha serikali yangu kuweza kufanya nini? Kufanya hivyo. Na serikali imetoa mapunguzo ya kodi kutoka kwa hawa ambao wanaikopesha. Kwa hivyo uwekezaji kwenye asset classes zingine, kwa maana ya dhamana zingine, huwa kuna kodi ambayo inaitwa withholding tax, lakini hizi ambazo ni hatifungani za serikali hazina hiyo withholding tax.
Tumezungumzia wawekezaji wa makundi mbalimbali, miongoni mwao tumezungumzia hawa wawekezaji kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Na katika hii mtu mmoja mmoja ni mtu wa namna gani ama mwekezaji wa namna gani katika kundi hili ambaye anaweza akawekeza? Maana kumekuwa pia na mitazamo kwamba wawekezaji lazima awe pengine ni tajiri sana ama tafsiri kama hizo.
Okay, na hapa unataka tujikite kwenye hatifungani au pamoja na hisa?
Tukiangazia hisa, lakini tutagusia pia hati.
Tutarudi kwenye hati fungani. Tuanze na hisa. Uwekezaji kwenye hisa ni kwamba mtu yeyote anaweza kuwekeza kwenye hisa, na kwa kweli haijalishi umri, haijalishi wingi wa pesa alizonazo, haijalishi elimu yake. Mtu yeyote vile ambavyo anaweza kuanzisha biashara yake yeye mwenyewe, vile vile anaweza kuwekeza katika hizi hisa. Kiwango cha mwisho cha uwekezaji katika hisa katika soko la upili pale DSE ni hisa 10. Sasa kuna baadhi ya hisa ambazo zinauzwa labda shilingi 290, kwa mfano hisa kama za kampuni ya CRDB zinauzwa 290 sasa hivi. Kwa hiyo ukinunua hisa 10 ni kama shilingi 2900.
Kuna baadhi ya hisa zina bei kubwa kama za TBL ambazo zinauzwa karibu shilingi 10,000 hisa moja. Kwa hiyo hisa 10 ni shilingi 100,000. Kwa hiyo unaona kuanzia shilingi karibu 2,000 hadi shilingi 100,000 kinaweza kuwa kiwango cha chini cha nini? Cha uwekezaji. Sasa hizi shilingi 2,000 tunazoziongelea, nafikiri Watanzania wengi sana wana uwezo wa kupata shilingi 2,000, na kama mtu ana nia ya kuwekeza anaweza kuanza kwa kuwekeza kidogo kidogo na baadaye akamiliki kampuni kubwa kama hizi benki ambazo zinashiriki sana katika uchumi wetu kama nilivyosema hiyo CRDB, lakini na benki zingine ambazo zimeorodheshwa ambazo hisa zao ziko pale sokoni. Na lakini vile vile kuna baadhi ya viwanda ambavyo vinahusika katika kutengeneza labda bidhaa ambazo zinaenda katika hii ujenzi wa miundombinu. Na wewe vile vile ukiwa kama Mtanzania wa kawaida, kwa kiwango kidogo tu cha pesa yako ulionayo, shilingi 5,000 au 10,000 au 100,000 au 1,000,000, vyovyote vile unaweza kuwekeza katika hivi viwanda. Na kwa hivyo uchumi unapokuwa unasema kwamba unakuwa, wewe vile vile unakuwa sehemu ya ukuaji wa huo uchumi kwa kutoa mtaji katika kuwezesha huo uchumi kukua. Kwa hivyo tukisema kwa mfano GDP inakuwa kwa 7% au 5%, wewe vile vile unahusika moja kwa moja na huo ukuaji ambao tunakuwa tunausema. Kwa hiyo ni kiwango chochote kile na ni kwa mtu yeyote yule, haijalishi umri, pesa au elimu, yeyote yule anaweza kuwekeza. Kwenye hati fungani kwenyewe kuna kiwango ambacho ni kikubwa kidogo. Kwa mfano hizi hati fungani za serikali kiwango cha mwisho cha uwekezaji ni shilingi milioni 1. Ni shilingi milioni 1 ambacho vile vile watu wengi wanaweza kuipata milioni 1 nafikiri, kwa wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara, nafikiri wanaweza wakapata hiyo shilingi milioni 1 ambayo ndio kiwango cha chini cha kuanzia katika uwekezaji wa hati fungani.
Kwa maana ya cha chini.
Na baada ya hapo kama nilivyosema, serikali inavyokuwa imekopa kwa ajili ya kupeleka pesa zake kwenye hii miradi ya maendeleo na ya kimsingi, ni kwamba na wewe vile vile kama nilivyosema awali, ni vizuri ukasema kwamba hata mimi vile vile nimechangia katika ukuaji wa hiyo miundombinu ya kimsingi ambayo inajengwa, kwa sababu nilikopesha serikali kwa ajili ya kupeleka pesa kwenye hilo eneo, na vile vile nafaidika kwa sababu sio tu nimeikopesha, lakini pesa zangu zitarudi kama zilivyo, na vile vile katika kila baada ya miezi 6 katika kipindi chochote cha ukomo hiyo hati fungani nitakuwa napata riba yangu.
Naam, hii elimu inaeleweka kiasi gani? Maanake inaonekana kama ni swala la wasomi, watu ambao wana utaalamu na masuala ya fedha. Mtu ambaye yupo huko kijijini, mnahakikisha vipi anafahamu haya mambo kwamba kwa kiasi chochote alichonacho anaweza akanunua hisa kwenye taasisi mbalimbali za kifedha?
Okay. Nikiri kwamba elimu kwa maana ya financial literacy bado sio kubwa sana, na ni kutokana labda na mifumo yetu ya elimu ambayo ili eneo la elimu ya fedha halijapewa msukumo sana. Wakati ukiangalia maisha yetu sisi binadamu yamejisenta hapo kwenye uchumi na fedha. Kwa sababu bila fedha kuna mambo madogo tu unaweza kuyafanya, lakini ukiwa na fedha kuna vitu vingi unaweza kufanya. Mahitaji yetu yale ya kawaida ya kijamii, mahitaji yetu ya kiuchumi, mahitaji yetu ya aina mbalimbali yanaenda kwenye whether una fedha au huna fedha. Kwa hiyo ni vizuri kukawa na elimu nzuri tu ya fedha katika mifumo yetu hii ya kielimu. Kwa hiyo hiyo elimu bado sio kubwa sana. Lakini sisi ambao tunajishughulisha na hizi shughuli, ni moja kati ya majukumu tulionayo ni pamoja na kujaribu kuleta uelewa kwa wananchi kuhusiana na shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hivyo kuna njia mbalimbali ambazo sisi kama Soko la Hisa la Dar es Salaam DSE tumekuwa tukizifanya ili kuweza kupeleka elimu kwa extent ambayo tunaweza. Ambapo ni pamoja na kutumia vyombo vya habari hivi ambavyo ni mainstream kama hivi TV pamoja na magazeti na redio, lakini vile vile hata zile ambazo ni social media, kujaribu kuwafikia watu wetu zaidi. Lakini mtu akiwa amepata elimu au amepata uelewa, kama sasa hivi mtu anatusikiliza na anasema oh, niko interested, naona hili ni jambo zuri na mimi na milioni 1 yangu hapa nitaikopesha serikali, nitanunua hati fungani za serikali. Au okay, nina shilingi 10,000 yangu hapa, kumbe naweza nikanunua hisa, kwa hiyo ngoja ninunue hisa. Baada ya hapo nini ambacho anatakiwa kufanya? Kwa mfano amekaa tu nyumbani au anatutazama sasa hivi hapa popote alipo, nini anachotakiwa kukifanya? Zamani utaratibu ulikuwa ni kama mgumu kidogo, kwa sababu baada ya hapo inabidi sasa utafute kampuni ya dalali wa soko la hisa ili kusudi akupe utaratibu, ujaze fomu, umpe oda ya kununua, umkabidhi ile pesa yako, alafu baadaye anunue, akujulishe kwamba amenunua na akupe cheti chako cha kuonyesha kwamba wewe sasa ni mmiliki wa hii kampuni. Na hizo kampuni za madalali nyingi ziko hapa Dar es Salaam. Kuna kampuni kama 13 hivi ambazo vile vile ni wanachama wa soko la hisa, lakini zote ziko hapa Dar es Salaam.
Lakini kwa hiyo sisi mwaka juzi tulikuja na utaratibu kama soko tuwezeshe Watanzania kuweza kushiriki katika kununua hizi bidhaa ambazo ziko katika soko la hisa kwa kutumia simu zao za viganjani. Kwa hiyo tuna kitu tunakiita Hisa Kiganjani, ambayo ni app iko kwenye Android, lakini ambayo inaitwa Hisa Kiganjani. Kwa mtu yote anaweza akapakua hiyo application, lakini vile vile tunayo kwenye web, mtu akienda kwenye tovuti ya soko la hisa www.dse.co.tz, vile vile anaweza aka access kwa kutumia web. Lakini vile vile kuna USSD code ambayo vile vile ni *142*00 alama ya reli, vile vile anaweza akatumia hiyo. Kwa hiyo kwa njia kama hii, popote pale mtu alipo anaweza sasa hivi akanunua nini? Akanunua hisa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa bila haja ya kwenda moja kwa moja physically kwa dalali wa soko la hisa. Kwa hiyo tumeleta vile vile hiyo efficiency au unafuu wa mtu yote anayetaka kuchukua maamuzi sasa ya kuwekeza kwa kuwa amepata elimu.
Soko la hisa katika nchi yoyote ni miongoni mwa misingi mikubwa kabisa ya ukuaji wa uchumi. Ukikumbuka kwa mfano baada ya vita vya kwanza vya dunia kulitokea mporomoko mkubwa wa kiuchumi na moja ya fakta za mwanzo kabisa ni kuanguka kwa soko la hisa la New York, kwa sababu mporomoko ule wa kiuchumi ulianzia Marekani na baadaye ukasambaa katika nchi nyingine duniani. Na tangu hapo soko la hisa limekuwa msingi mkubwa wa uchumi katika nchi yoyote ile. Maono ya soko la hisa la Dar es Salaam, maono ya soko la hisa hapa nchini ni yapi katika kusaidia kuendelea kupaa kwa uchumi?
Kama ulivyosema, rightly umesema ni kwamba masoko ya hisa ni moja kati ya miundombinu ya kimsingi sana katika sekta ya kifedha pamoja na masoko ya kifedha katika uchumi wowote ule, kwa sababu kama nilivyosema kule awali inasaidia katika upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu. Kwa hiyo watu wanakuja kwa pamoja, wanaweka mtaji wao na wanaipa kampuni fulani, kwa hiyo inakuwa na mtaji ambao ni mkubwa, tofauti na kama kila mmoja mmoja akiamua kujifanyia mambo yake kidogo kidogo huko aliko. Tunaweka mtaji wetu kwa pamoja, tunaikabidhi kampuni na yenyewe ikiwa na identity yake yenyewe na inakuwa responsible kwetu sisi ambao tumeipatia nini? Tumeipatia mtaji, na kwa hivyo inaishia kuajiri watu wengi zaidi, kuzalisha bidhaa ambazo zina au kutoa huduma ambazo zinawafikia watu wengi zaidi na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya taasisi kwa kweli za kimsingi sana kwa maana ya kuweka mitaji kwa pamoja, lakini vile vile kuwapa fursa watu ya kuwekeza katika hizi rasilimali fedha. Masoko ya hisa yasinge kuwepo, na kama nilivyosema awali, ingeweza kuwa ni vigumu sana kwa watu kuweza kufikia baadhi ya objective walizonazo katika ukuzaji wa rasilimali fedha zao, lakini vile vile kuwa na asset mbalimbali ambazo zinawasaidia katika maisha yao katika vipindi mbalimbali. Sasa kwa sisi soko letu la hisa limekuwepo kama kwa miaka 20 tu hivi. Ni mmoja kati ya masoko machanga sana hata katika Afrika yenyewe. Kuna baadhi ya masoko kama ulivyosema New York yamekuwepo zaidi ya miaka 300 iliyopita. Lakini sisi ni miaka 20 tu. Na kama nilivyosema kwa sasa ukubwa wa soko letu ni karibu trilioni 15.3. Hiyo ni kama asilimia 10 tu ya GDP, yani ukubwa wa uchumi wa nchi. Lakini ukiangalia kwa masoko mbalimbali ni kwamba hiyo level ni kubwa sana kwa maana ya market capitalization, yani ukubwa wa soko la hisa to GDP, to ukubwa wa uchumi wa nchi. Inatakiwa iwe zaidi sana ya asilimia hizo 10. Lakini vile vile hata idadi ya wawekezaji, tunaongelea watu wenye akaunti za uwekezaji katika soko la hisa sasa hivi kwenye upande wa hisa ni karibu 650,000, kwenye upande wa hatifungani ni karibu 10,000 ambao wanawekeza kwenye hizi bidhaa. Na ukiangalia population yetu ni karibu watu milioni 60. Kwa hiyo ukiangalia hata population ya wenye investment account katika soko la hisa ukikompare na idadi ya watu, bado kiwango pia ni nini? Ni kidogo. Kwa hivyo na masoko ya hisa hutumika kama barometa ya mwenendo wa uchumi. Kunapokuwa labda na Kipimo cha mwenendo wa kiuchumi.
Kipimo.
Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano kwa yale masoko yaliyoendelea, kukiwa labda na kauli fulani ya kiongozi wa nchi au kukiwa na jambo fulani ambalo tunahisi linaihusu nchi yetu na nchi nyingine ambayo ni nchi ya kimsingi katika nchi yetu, au bei za mafuta duniani zimekwenda hivi, au kwamba kuna mwelekeo kwamba magari siku zijazo yatatengenezwa yatakuwa inaendeshwa kwa njia ya mabetri badala ya kutumia mafuta. Taarifa kama hizo zinakuwa consumed na soko, na soko kimsingi ni wawekezaji, kwa sababu soko kama lenyewe tu halina chochote isipokuwa ni mkusanyiko wa mawazo ya wawekezaji na maono yao kuhusiana na siku zijazo. Hiyo ndio inapelekea bei kwenda juu au kushuka na zile tahirisi au index kwenda Kuonyesha kwamba zinapanda au zinashuka na bei za hisa kupanda au kufanya nini?
Kushuka.
Kushuka. Inaashiria muonekano wa watu kwa pamoja wanaonaje uchumi wao wa sasa na uchumi wa siku zijazo kutokana na viashiria mbalimbali kama nilivyosema. Magonjwa kwa mfano haya ambayo ni pandemic au kiongozi wa kisiasa au labda geopolitic issues ambazo zipo au geoeconomic issues ambazo zipo, yote haya yanakuwa reflected kwenye soko la hisa. Kwa hiyo vile vile hutumika kama kiashiria au barometa ya muonekano wa kiuchumi wa sasa na siku zijazo. Sasa utaniuliza kwa sisi, kwa sababu nimesema masoko yaliyoendelea, kwa sisi je, soko letu la hisa vile vile ni hivyo?
Mnaathirika vipi?
Hapana, bado ni changa, kwa sababu kuna baadhi ya sekta ambazo ni za kimsingi bado kampuni zake hazijaorodheshwa katika soko la nini la hisa mpaka sasa hivi. Tuna sekta ambayo imeajiri watu wengi sana au inachangia vile vile katika uchumi kwa kiasi fulani kama ya kilimo.
Ndio.
Au ukiangalia katika soko la hisa kuna kampuni mbili tu zinazotokea katika sekta hiyo ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa.
Soko la hisa.
Kuna sekta kama madini ambayo inachangia sana katika mapato ya fedha za kigeni katika uchumi wetu. Ukiangalia hatuna kampuni yoyote ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa. Mwanzoni pale tulikuwa na African Barrick Gold, lakini baadaye ilikuja ikaondoka kwa sababu zile ambazo serikali ilituambia. Kwa hiyo ukiangalia hata vitu kama miundombinu hii ambayo tunaiongelea, zaidi ya hati fungani hakuna kampuni ambayo inajihusisha na miundombinu ambayo imeuza hisa zake na kuorodheshwa katika soko la hisa.
Na haya ni mambo ya msingi.
Na haya ni mambo ya kimsingi, ili soko liweze kuwa kweli ni kiashiria cha mwenendo wa uchumi, inabidi kampuni zilizo katika sekta kama hizi vile vile ziwe katika nini? Soko.
Sasa nyinyi mnafanya nini kushawishi hizi kampuni kuingia katika soko la hisa?
Okay, kuna njia mbalimbali ambazo tunazifanya. Cha kwanza ni hii elimu kama nilivyosema, tumeenda zaidi ya kuwa tuna elimu. Sasa hivi tumeanzisha niite dirisha pale katika soko la hisa, tunaita Endeleza, ambalo ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wale ambao ni wamiliki wa biashara hizi ambazo ni SMEs, kwa sababu hasa ndio zinachangia vile vile katika uchumi wetu kwa kiasi kikubwa, hizi biashara za ndogo na za saizi ya kati. Ili kuwapa elimu juu ya jinsi gani wanaweza kuendesha njia biashara zao kwa njia ambayo ni endelevu, ili waweze kuaccess pesa hizi ambazo ni za muda mrefu. Kwa hivyo zaidi tu ya elimu ile ya jumla kama hii ambayo tunaitoa sasa hivi, kuna hiyo elimu ambayo ni specific kwa ajili ya uwezekano wa kuuza hisa au hatifungani ili kuweza kukuza na kupanua baadhi ya biashara ambazo kampuni kutoka katika hizi sekta nilizozitaja vile vile zinashiriki katika hilo dirisha la Endeleza. Kwa hivyo tunaona kwamba kwa siku hizi za usoni, kwa hizi juhudi ambazo tunazifanya kutakuwa na mabadiliko. Lakini kingine ni kwamba serikali kwa kutambua kwamba sekta kama madini au mawasiliano ni za kimsingi, mwaka 2010 walipitisha sheria. Kuna sheria inaitwa EPOCA au Electronic and Postal Communication Act ambayo inataka kampuni ambazo ziko zinatoa huduma za mawasiliano ziorodheshwe katika soko la hisa. Na sasa hivi tuna kampuni kama Vodacom ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa, na hizi kampuni zingine ziko katika michakato mbalimbali ya kuweza kuja katika soko la hisa kwa sababu ya umuhimu wa sekta yenyewe. Lakini vile vile kuna Mining Act ya mwaka 2010 ambayo pia imetaka kampuni ambazo zinafanya shughuli za madini na zaidi zile ambazo zina special mining license kuweza vile vile kuuza hisa zake kwa jamii na kuorodheshwa katika soko la hisa. Kwa bahati mbaya ni kwamba hakuna kampuni yoyote ambayo imesha timiza hiyo sheria, japokuwa ni zaidi ya miaka 10 imepita, lakini tunajua kwamba kuna juhudi mbalimbali ambazo wadau mbalimbali wanafanya ili kusudi kwa siku za usoni vile vile kampuni kama hizi ziweze kuorodheshwa.
Ndio. Kwa ufupi sasa, kwa kumalizia, maono yenu, vision yenu ni ipi?
Kwa mwaka huu 2022 labda,
Soko la hisa.
2022.
kwa sababu tuna maono ya muda mrefu vile vile na haya ambayo ni ya mwaka mmoja mmoja. Kwa mwaka huu wa 2022 tuna mpango wa kwamba mchango wa soko la hisa katika ukuaji wa uchumi uendelee kukua kwa kuweza kuweka taratibu pamoja na miundombinu ya kielektroniki ambayo itasaidia zaidi katika kuleta efficiency, lakini vile vile kuweza kuleta watu wengi zaidi katika soko la hisa. Kingine ni kwamba tunapanga tushirikiane na wadau wengine na zaidi halmashauri hizi pamoja na manispaa kuweza vile vile kuyatumia masoko ya hisa katika kupata pesa kwa ajili ya kupeleka katika miradi iliyoko katika maeneo yao. Kwa sababu kama tulivyosema, serikali kuu yenyewe inakopa kwa kuuza hatifungani za serikali. Serikali za mitaa vile vile zinaweza kukopa kwa kuuza hatifungani za serikali za mitaa, zinaitwa municipal bonds. Kwa hivyo ni jambo ambalo kiongozi wetu mkuu wa nchi alishalitolea maelekezo. Wenzetu katika Wizara ya Fedha tunajua kwamba wako katika michakato mbalimbali wakitushirikisha sisi ili kuweza kuwezesha hizi halmashauri pamoja na Manispaa vile vile kwa mwaka huu 2022 ziweze kuweza kuuza hatifungani za halmashauri wapate pesa kwa ajili ya kupeleka katika miradi ile ambayo ni ya miundombinu ya kimsingi na miundombinu ya kijamii iliyo katika maeneo yao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya, na la tatu ni kuendelea kutoa elimu kwa sababu kama nilivyosema elimu bado ni ndogo sana.
Ndio.
Vile vile kuweza kutoa elimu kwa watu wetu ili waweze kuyatumia haya masoko ya hisa kupata mitaji, lakini vile vile kutumia kama sehemu ya uwekezaji kwa ajili ya kuendelea kufaidika na ukuaji wa uchumi.
Ndio.
Asante sana Moremi Marwa, tunakushukuru na tunakukaribisha pia wakati mwingine.
Nashukuru, asante sana pia.
Naam, shukrani.